Huyu bidada anaitwa Chisaka, ametokea huko kijijini na amekuja mjini kwa shangazi yake kufanya kazi. Shangazi yake huyu anaitwa Madam Delina. Sasa Madam Delina anamkaribisha hapo, anamuuliza vipi, mbona umevaa hilo gauni na umekuja kwangu kwa nini? Ah, shangazi, leo ni Jumapili, nimetoka kanisani. Inavyoonyesha huyu mtoto wa kike ni mcha Mungu. Huku nako tunakutana na huyu Bella na Zaza.
Na Zaza. Sasa hapa
Sasa hapa wanapigana picha. Baada ya kumaliza kupigana picha, wanakuja kuzungumza na mgeni. Na sasa mama anacheka kinoma. Bella akauliza, vipi ataweza kazi zetu huyu? Ah, ataweza tu. Baada ya muda kidogo kupita, unaambiwa leo asubuhi bwana, huyu Bella amekuja na maokoto ya kutosha na Zaza hana hata mia. Kisha madam akamuuliza, na wewe pesa ziko wapi? Madam, pesa leo hazipo, wateja walikuwa hawapo, kwa hiyo biashara ilikuwa ngumu. Tunajua mvua zimeanza kunyesha. Hayanihusu, ninachokitaka hapa mimi nataka pesa tu. Basi unaambiwa kwamba huyu mama anawauza watoto wa kike. Sasa uende na Chisaka na yeye amekuja kuuzwa huku mjini pasipo kujua. Tunakutana na huu mshikaji anaitwa Ebuka. Ebuka akawa anawasiliana na mpenzi wake na wamekorofishana hapo. Amekuja hapa, mama akawa anamuuliza, ehe, Ebuka, unaniambia unaoa lini mwanangu? Kila siku unasema unaoa na mpaka leo hujaoa.
kila siku nasema
Basi mama anamkoromea mwanaye kinoma noma. Msiku na tunadondosha upande wa pili huku.
huku sasa kumbe
Sasa kumbe Chisaka maskini ya Mungu ameingizwa kwenye hizi kazi, akawa anakataa hapa. Madam akamlamba kofi, akamwambia wewe una kichaa, sikiliza, siwezi kukuruhusu, tayari wewe ulisha saini ule mkataba wa kazi, ndo kazi yenyewe hii. Huyo ile niliyo saini miaka 6 ndo kazi. Ndiyo, akacheka akamuonesha mkataba wenyewe, akasema ngoja nikuoneshe mkataba. Umeona mkataba huu ulisha usaini na mimi na wewe tuna mkataba, kwa hiyo utakaa miaka 6 kwangu. Huku nako mshikaji anaongea na rafiki yake, huyu rafiki yake bwana sasa anapiga naye story, anaitwa Noeli. Noeli akasema, mwanangu, achana na mademu hao, oya, kuna hizi pisi hizi. Sasa hizi pisi ni unazinunua tu bei chetu, unajitwangia unaisha zako. Msiku unatutupa mida ya usiku, basi madam hapa akaa na hapa maelekezo, jamani, hakikisheni hapotei huyu, na akipotea mkirudi peke yenu nitawanyorosha. Zunguka kidogo, akaona makalio akasema watakuwa bei kubwa, basi akamtupia kwa mzee mmoja hivi wa makamu. Sasa mzee anakuja kufungua anakuta pisi kala, mwanangu, karibu kipenzi, my dear sweetheart. Hey, lakini huwezi amini hapa Chisa akakataa, akasema wewe ni kama babangu, akatoroka. Simu inaita kwa mama kwamba mtu wako amenitoroka. Basi unaambiwa kama amekimbia ameshika viatu, mama anampokea kinoma. Sasa wewe umeshaniharibia biashara yangu na nitakuonyesha kwamba mimi nikoje. Yaani nitakupiga leo. Chisa akakaa naomba msamaha hapo. Mama, naomba nisamehe, mimi sijawahi hizi kazi. Basi unaambiwa kwamba huyu mama ni gaidi. Akaenda kuchukua pasi hapo na akachomeka kwenye umeme, akasema lazima nikuchome. Basi unaambiwa kwamba Chisaka anachomwa ile mbaya. Huku nako mzigo unatutupa, huyu mamake naibuka anaendelea kumwambia mtoto wake, Mola, hawa pishi, mke wako angekuwepo angekuwa anapika vizuri. Oa mwanangu, mshikaji hataki kuelewa, ameshakosana na mpenzi wake. Basi tunadondoshwa hapa, basi tuna anayemtibu hapa Zaza. Sasa kama anamwambia, unajua huyu madam ni mkatili, kwa hiyo unajitahidi sana ni kufuata kila kitu anachokitaka. Huku nako bidada Chisaka analia tu. Sasa unalia tu, yani ndo kazi yako kubwa. Hebu angalia, mimi mwenyewe niliingia kwenye huo mtego. Nilisaini sikujua kama ndo kazi hizi. Mimi nilijua nakuja kufanya kazi nzuri, kuuza duka ama vipi, lakini nakuja kuuzwa huko. Kwa wote ndo hivi hivi. Kwa ukubali tu mara moja moja utakuja kuelewa tu hii kazi. Sawa, japo mimi mwenyewe hainiridhishi kabisa. Basi sasa unaambiwa kwamba huyu Zaza na yeye kazi haimridhishi. Huku mwenzie analia tu. Nyamaza. Haya, mzigo unadondosha upande wa pili huku. Mwamba anapokea simu ya mpenzi wake ambaye itarajia kumwoa. Mpenzi wake akamwambia kwa sasa yeye hayuko tayari kuolewa, kwa hiyo amwache kidogo aendelee kula bata.
kwa sasa yeye
Mzigo unadondosha huku kwenye hawa dada naojiuza huku 10,000 10,000. Basi mwamba kawa amepoa udemu. Oya, udemu akamwasha kofi mshikaji, mshikaji anapiga simu kwa bosi wake. Basi hawa wanakimbia zao, Zaza na huyu anakimbia. Huku nako mshikaji anashindwa kabisa hata kulala usiku. Mama anamuuliza nini? Mama we niache tu, yaani hapa mama siko vizuri. Basi anakuja rafiki yake Noeli. Noeli basi mama akamwambia, hebu angalia mwenzi huyu halali, hebu zungumza naye vizuri Noeli. Basi Noeli anabaki hapa, anamwambia mshikaji wake, sasa sikiliza mwanangu, kama vipi tutoke out sawa? Hivi kukakaa huku ndani ni vibaya ujue. Basi mzigo unadondoshwa upande wa pili kwa hao ameshafika nyumbani. Sasa madam anataka pesa zake.
Basi akawa amechukua mkwanja hapa. Akauliza mbona hela ndogo na haitoshi kabisa? Kwa nini? Unanipa kiasi kivu na kichaa wewe, wigi hilo tu haitoshi hizi hela. Na wewe nipe hela zako Tony. Akawa anatoa pesa. Sasa pesa zinalingana, yaani hao wanaonekana wamegawana pesa.
Sasa pesa zinalingana.
Mmoja akafanya kazi afu akagawana pesa. Mama akawakia kinoma akawaambia haya nendeni. Hii ni mara ya mwisho. Siku nyingine mkileta hizi pesa basi nitawapa adhabu kama kawaida. Yaani hii kazi hakuna kufukuzwa. Leo hii hapa anaambia kwamba sasa amekuja mteja wake mmoja anaitwa Noel. Noel karibu. Yeye akasema ah, mama mama, sikiliza, nataka leo pisi kali kwa ajili ya rafiki yangu. Oya, mshikaji anapewa pisi tena, pisi yenyewe ndio hii hapa.
Peace tena peace. Chisaka.
Saka. Ah, mimi sitaki chochote.
Akawa anasema sasa sikiliza, mimi
Chisaka akasema, ah, kwa nini sasa ulikuwa umeniita huku? Mwamba akasema anza kucheza. Bidada anaanza kucheza hata pasipo mziki. Cheza wewe, unaambiwa kwamba bidada alichezeshwa. Ila bidada akasema kuna staili nazisahau na zinakuja kuja, lakini mbona kama unacheza kama mtu wa kijijini wewe? Basi anawahi kurudi kwa madam anampokea. Mbona kichaa eh? Ndio muda wa kurudi huu. Hivi wenzako wapo kufanya kazi? Akachumua mabunda. Hii masaa machache tu hayo unaleta pesa zote hizi. Wenzako anakuja mpaka asubuhi, pesa hizi hajaifikishaga. Aisee, wewe kuanzia leo ni familia yangu. Familia. Oya, mzigo unatudondosha siku nyingine hii hapo naambia kwamba kuna cheni ya madam imepotea. Akaanza kusearch kwenye mabegi. Search mabegi yote hawajaona cheni pamoja na wao mkufu. Basi unaambia wakaingia kwenye shangazi kaja la Chisaka wakakuta kila kitu. Chisaka, we ni mwizi. Sijaiba mimi madam. Yaani mshindani ni shangazi, mama, nani shangazi yako akamwasha kibao. Mwizi wewe. Wakampa adhabu kinoma na huku nako mshikaji akawa anamwambia mwenzie kwamba wewe yule manzi hata sijafanya kitu chochote kile, lakini nashangaa ndo hivyo. Basi unaambia kwamba mshikaji leo ameamua tena kuja kumnunua hapa, akamuona hapa. Madam akasema kwa hiyo unamtaka leo mtaongezea 20,000. Mshikaji kaongeza. Bidada akawa analalamika, lakini wewe kwa nini unaninunua tu alafu hamna kitu kinachoendelea? Unajua unanichosha kwa nini? Wewe vipi? Mshikaji alijitambulisha akamwambia mimi naitwa Ebuka. Yaani mimi na fly tu uwepo wako. Bidada naye akasema mimi naitwa Chisaka.
akajitambulisha akasema
Mshikaji anakuja kumsimulia tena rafiki yake, oya, sijashughulika usiku tena. Huyu dada kila akija ninashindwa. Mwamba akasema hapo mbavu sio biashara yetu hiyo. Si wanasema yani shughulika kweli kweli. Unaambia kwamba bidada simu sasa hivi amenunuliwa na anapiga foto hapo. Anajipitisha hapo Bella. Bella ni mkorofi akasema wewe, unaniambiaje? Wewe mimi nakwambia hivi, sitaki mazoea na wewe Bella. Wewe ndio uniwekea cheni na mkufu wa madam. Basi unaambiwa itaandikwa. Siku zikawa zinaenda, hao washikaji wakaendelea kuwa karibu. Na hapa bidada akawa anamwambia chakula kizuri. Mshikaji anarudi nyumbani, mama anamuuliza vipi mke wako huyo mbona haji? Mama akasema atakuja tu. Mwamba kama kawaida akawa anamchukua bidada na rudi zake. Sasa leo madam anataka pesa, anacheka. Vipi nipe hizo pesa? Bidada akasema amna, nimekuitia hii barua. Hii barua ni mshikaji anataka nitolee kwa ili niweze kulipa. Madam akasema hiyo milioni 20 sitaki, nataka milioni 100.
Da, I say.
Hapa analia tu mtoto wa watu, mkataba kuvunja na shindwa. Huku nako sasa akasema hata mimi ndio hivyo hivyo. Sasa leo hii hapa unaambia madam amewaita hawa. Hawa wanataka kutoroka. Sasa akawabamiza kinoma, akaambia sikilizeni, ninachokitaka tu sasa hivi ni kazi.
Z.
Yaani sitaki maelekezo. Bella utasimamia kwenye kazi hawa. Haya. Sasa leo Mwamba akuja kupewa taarifa kwamba yani shangazi yake anamtesa kinoma. Basi Mwamba akamchukua hadi nyumbani, akaenda kumtambulisha kwa mama yake. Mama, huyu ni rafiki yangu, naomba alale kwa siku ya leo. Mama akasema sawa, haina shida. Nendeni mkapumzike. Basi wakaenda kupumzika. Asubuhi kunavyobazuka, mama akana msifia kwamba ni mwanamke amedeki kila sehemu, amepika. Basi leo madam anapokea simu kwamba yule manzi yupo kwa mshikaji. Mshikaji anakuja kulauboni mwanangu. Oh, demu wa bandu mama kuja naye huko. Mama anasikia. Mama anauliza, "Hii kumbe mwanamke ni mwanamke wa baa?" Mama nisamee, ni kweli mimi ni mwanamke wa baa, lakini sio hivi unavyofikiria. Ah, mama akasema hapana, ondoka. Wewe sikiliza, ondoka, mimi sitaki wanawake wa baa mimi hapa. Mama akamshika mkono akamrudisha ndani. Mshikaji akamwambia huyo madam kuna anawauzaga wa kike, akampa location, anakuja hapa. Wewe unasababisha mtoto wangu aje anunue hapa mara yako. Aha, njoo uchukue mara yako. Kweli bwana, unaambiwa kwamba Saka akachukuliwa.
Chisaka
Huyu mama mkatili akamfunga kamba kila sehemu, akaanza kumtesa. Ni kipigo tu kikaa kinaendelea hapa. Siku nazo zikawa zinazidi kupita, unaambiwa kwamba bidada ni anateswa tu. Yaani ni noma mzee baba. Yaani huyu madamu hana huruma hata kidogo. Ni bidada alipigika ile kinoma yani. Oya, mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Sasa hapa upande wa pili ndipo ambapo tunakuta mlango unagongwa. Ni nani anakuja kugonga hapa? Basi alikuwa ni mshikaji Noeli pamoja na Ebuka. Ha? Alikuwa ni mama huyu. Mama akaja akasema nataka nimuone yule mtoto yule kumchukua juzi. Akasema huyo yule ni shangazi yangu, wewe wa nini?
Ah, sasa hapa akapata taarifa kwamba umeanza kufuatiliwa. Basi unaambia kwamba mama akasema inabidi tuwe makini kwa sasa.
Kwa sasa.
Mzigo unatupa huku usiku, mshikaji ameenda kule anashangaa, anakuja rafiki wa Chisaka. Chisaka anasema sikiliza, yani rafiki yangu yupo kwenye hatari ya kuuawa, kwa hiyo namba tuende tukamsaidie, tuende kituo cha polisi.
Twende tukamsaidie polisi.
Basi naambia wazazi na akili ile kinoma noma, amejiongeza, wameenda kituo cha polisi na leo hii asubuhi basi mlango unagongwa hapa. Oya, noma sana. Ni nani anakuja? Ni mshikaji Noel yule mteja wake pamoja na Ebuka. Kwa nyuma kuna afande. Sasa akajitambulisha, madam anapiga kituo cha polisi awapokea. Akasema nafikiri mkuu wa kituo atakusaidia tena. Wewe hizi biashara zako haramu ndo kwa heri. Basi tunaambiwa kwamba hawa wanakamatwa wote wanaojiuza na wanaouza. Basi akasema nitakuja tu siku moja nilipe kisasi, wewe Zaza mpumbavu wewe.
Basi akasema kisasi we Zaza
Mwamba anafanikiwa kumkomboa bidada na sasa anakuwa kwenye mikono yake. Na bidada namshukuru sana, anasema asante kwa kuniokoa kwenye hiki kifungo. Mara mama naye anakuja hapo. Mama akasema wanangu, mimi nawabariki tu, kama umependana endeleeni tu na mapenzi yenu, lakini kama mmetamaniana achaneni kabisa.
kabisa.
Ha, mambo lazima tumependana. Bidada akasema naye pia mimi nimempenda, nataka nioe. Basi madam akasema kwamba mimi nitawasaidieni na harusi yenu mimi nitaisimamia, na MC atakuwa ni DJ Panado kutoka Tanzania. Kwa hiyo mshikaji akafurahi kusikia MC Panado atakuwepo. Pia wakaagiana hapo, mambo akawa motomoto, kagonga. Basi ishara tu harusi yenyewe itafungwa wiki ijayo. Basi DJ Panado nitakuwa na wasili pale Nigeria. Dondosha komenti yako, huu mzigo umeonaje na umejifunza nini kupitia hii filamu? Oya, wale ambao tunapitia hizi shida tupo ni wengi. Dondosha komenti kama ulishaipitia shida kama hii hapa, mtoto wa kike. Basi nataka nione komenti yako. Bye bye, cha.